Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Ukisikia neno teknolojia huwa kichwani mwako unawaza nini? Ama ukisikia neno teknolojia huwa unaenda nayo sawa au imekuacha? E bwana, utantonya kupitia hapa Africa TV, uta drop comment yako kuniambia kwamba teknolojia unaenda nayo sambamba au imekuacha. E bwana, nakumbuka kile ambacho alikisema marehemu aliyekuwa mwanzilishi wa Clouds FM, Clouds Group, Clouds Media Group, na si mwingine namtambulisha kwenu Ruge Mutahaba. Alishawahi kunukuliwa na kusema kwamba kitu ambacho kiukweli unatakiwa ukiogope na unatakiwa ukiogope kwa namna moja ama nyingine, au ukiogope sana ni kuhusiana na teknolojia. Bana, teknolojia inakimbia sana. Teknolojia ni kitu ambacho kinaenda kwa kasi, kinakuwa updated kila kukicha, kinakuwa kinabadilika sana na kinakuwa kina improve sana. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Ladies and gentlemen, bana, leo nimekuletea habari ambayo ina trend kwenye mitandao mingi ya kijamii ikimhusisha msanii mkubwa Tanzania, namba moja duniani, wa Tanzania tunajivunia hivyo kuwa na Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz na mlimbwende ambaye anakwenda kwa majina ya Wema Sepetu aka Madam. Bwana, kuhusiana na watu wawili imekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikiwahusu hawa watu wawili kurudiana na kuwa pamoja ama kurudisha penzi lao ambalo lilikuwa limepotea kwa muda mrefu baada ya kuachana kwa muda mrefu, kila mmoja akafuata mambo yake, akafuata njaro zake na kuelekea kwa sasa hivi tena kurudiana, kuwa pamoja tena. Bwana, kitu ambacho kimeshtua watu wengi na kitu ambacho kiukweli nimekuandalia kukuletea na kimekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa anaongea na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani na si mwingine ni Wema Sepetu, Miss Ulimbwende huyu, Miss 2006, bila kusahau kusema hivyo. Bwana Diamond Platnumz ameonekana akiwa anawasiliana na Wema Sepetu live kabisa kupitia teknolojia hii ya video, kujirekodi, kuongea live chat. Ameonekana akiwa amempigia Wema Sepetu video call kama unavyoona hapa, wakiwa wanawasiliana kwa namna moja ama nyingine, wakiwa wanajulishana, wanapashana habari kwa kile ambacho kilikuwa kimewafanya wakatengana kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa wako pamoja, na kitu ambacho kiukweli kiliwashtua watu wengi sana baada ya kuonekana hiyo video Diamond Platnumz akiwa anawasiliana na Wema Sepetu kwa namna moja ama nyingine. Hawa watu bila kupinga, bila kukataa, hawa watu wako pamoja. Ni watu ambao kiukweli watu wengi sana walitamani hawa watu kapu yao irudi tena, na sasa hivi tunaona dhahiri shairi wamerudiana tena, na kitu ambacho kiukweli kiliashiria kurudiana kwa hawa watu wawili ni baada ya video yao mpya inayokwenda kwa majina na Naanzaje, nyimbo ambayo Diamond Platnumz alitoa na nyimbo ambayo imemfanya Wema Sepetu kurudiana na Diamond Platnumz. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kiukweli imekuwa surprise kubwa sana. Watu hawakutegemea kile ambacho kilichokiwa kinazaniwa hawa watu kuwa waliachana kwa mabaya, lakini tunavyoona kwa sasa hivi mapenzi yamezidi kuwa moto moto, na tumeona Wema Sepetu alifikia wakati wa kuchora tattoo ya Diamond Platnumz baada ya kumtaja kuwa amemkumbuka kinoma noma kwenye ile nyimbo yake mpya na Naanzaje. Diamond Platnumz alielezea situation nzima ya kwamba kipindi anarekodi ile nyimbo, kipindi anafanya maandalizi ya kutoa nyimbo Naanzaje, alikuwa kwenye penzi zito na mpenzi wake huyu mpya, na mpenzi wake yule ambaye kiukweli siku zote tunaona ndo ilikuwa best couple, achana na kina Zari, achana na wale wengine ambao Diamond Platnumz alikuwa nao, lakini Platnumz kwa Wema Sepetu kiukweli alikuwa anamkubali kinoma noma na alikuwa anamfikiria sana wakati ule ambapo walipotengana na Diamond Platnumz kuendelea na maisha yake. Lakini kwa sasa hivi tunaona Diamond Platnumz kwa Wema Sepetu bana achomoki kabisa, na tunaona Wema Sepetu naye anamkubali sana Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, paka kufikia kuchora tatu yake na paka kufikia kuongea, kuwasiliana live kabisa, kuonyesha dhahiri shairi kwamba wapo pamoja. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kutoa video ya nyimbo ya Naanzaje. Bwana Naanzaje imekuja na maswali mengi sana, maswali ambayo kikweli watu wengi sana walijiuliza why Diamond Platnumz aliamua kuandika nyimbo ya namna ile. Kumbe alikuwa na maana yake kubwa sana kutokana na kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz na Wema Sepetu ndo new couple in town, na ni kitu ambacho watu wengi sana walikitegemea. Hii ni kutokana na kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mtulivu na ni mpole, alikuwa anasubiria tu swala la muda Diamond Platnumz atarudi kuwa wa kwake, na kwa sasa hivi inavyoonyesha kabisa dhahiri shairi hawa watu bwana sio kitu cha kuficha tena, wala sio kitu cha kuongea chini chini. Hivi sasa wamerudiana na tunaombea kila laheri, wafike mbali, wasije wakaishia kule ambapo watu wengi sana huwa wanapendelea kuona watu wanaanguka kwa namna moja ama nyingine kwenye mahusiano, hawafurahii. Lakini sisi tunaombea heri kama Africa TV, tunampongeza sana Diamond Platnumz baada ya kurudiana na Wema Sepetu. Video hii kiukweli imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia hapa Africa TV, tukaona isiwe case, isiwe kitu cha ambacho wewe mwenyewe haujakiona, wala isiwe kitu ambacho kiukweli kinaweza kukapita hivi juu juu bila sisi Africa TV kukuandalia. Unaona kabisa Diamond Platnumz na Wema Sepetu hivi sasa wanawasiliana na kila kitu kinaenda sawa. Itakuwaje kwa wale ambao walimbeza Wema Sepetu kuhusiana na muonekano wake, kuhusiana na kuachana na Diamond, lakini kwa sasa hivi tunaona wamerudiana tena. Ni aibu kubwa sana kwa maadui wa Wema Sepetu, lakini kwa sasa hivi tunaona ni furaha kubwa sana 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 kwa Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Tunawatakia kila laheri kutokea hapa Africa TV. Ni kitu kikubwa sana, na Diamond Platnumz bila shaka pale alikuwa anawasiliana na Wema kumisi kwamba awahi kurudi nyumbani, amemisi mapishi yake kwa namna moja ama nyingine, maana Wema Sepetu ana kipindi chake cha mapishi, kipindi ambacho kinaruka kila siku live kupitia DSTV. Ni kipindi kile ambacho kiukweli watu mbalimbali, wasanii wakubwa wanahudhuria na kuonyesha ujuzi wao wa kupika. Sasa naona Diamond Platnumz amemisi Wema Sepetu kuja kumpikia, ndo maana wanawasiliana kama unavyoona hapa kwenye video. Kiukweli ni kitu ambacho ni surprise kubwa sana. Diamond Platnumz ameamua kurudisha mpira kwa kipa, kurudisha mpira kwa Wema Sepetu kule ambapo for the first time anatoka anakuwa mkubwa alikuwa na Wema Sepetu. Ni kitu kikubwa sana bwana. Sisi kama Africa TV tunawatakia kila laheri bwana. Nimefikia mwisho wa matangazo yetu kutokea hapa Africa TV. Ni kuombe tu uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Asante sana kwa kunisikiliza.